Karibu tuangalie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali. Nini ambacho kimeandikwa hii leo ikiwa ni Januari 31, na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi kubwa likisema miswada ya sheria ya uchaguzi ngoma bado mbichi.
Haya, miswada ya sheria ya uchaguzi ngoma bado mbichi. Dr. Joseph Mhagama, mwenyekiti wa kamati ya bunge, anasema sheria isiweke lazima kwa mkurugenzi mtendaji kusimamia uchaguzi, badala yake kuwepo na masharti ya mtumishi wa umma mwandamizi au mtu mwingine yeyote, sifa kuteuliwa kwa msimamizi wa uchaguzi au msaidizi. Serikali imekubaliana na hoja ya katibu wa NEC kutohusika kusaili makamishna. Vile vile sakata la wakurugenzi kusimamia uchaguzi bado la moto. Kamati ya shauri waondolewe, serikali ya komaa nao. Rushwa viti maalum yatafutiwa mwarobaini. Wasomi na wanasiasa wao wanakosoa mabadiliko, na ndivyo ambavyo linaandika hivi katika mjadala mpana na mrefu unaoendelea kule bungeni kuhusiana na miswada ya sheria ya uchaguzi. Lakini tuna maoni pia ya baadhi ya wadau kama vile John Nyika ambaye anasema hoja hiyo ya muda ni kisingizio kwa sababu muda wa maandalizi hauwezi kuwa finyu. Mpaka sasa hawajatengeneza kanuni za uchaguzi, yani uchaguzi wa serikali za mitaa, utasemaje ni muda mfinyu? Lakini Anna Henga, mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, anasema kwa maoni ya wadau, kama maoni ya wadau yamezingatiwa basi ni kwa 20%, lakini nilitarajia haya kwa sababu wasingeweza kufanya mabadiliko makubwa bila kugusa katiba. Haya, kuna wengine wanaamini kwamba huwezi kufanya mabadiliko makubwa bila kugusa katiba. Lakini pia kuna wengine wanakuwa na hoja kwamba muda hautoshi, kwa tufanye yale yanayowezekana kwa sasa hivi. Kuna wengine wanaamini kwamba muda unatosha. Kwa hiyo ni mgongano huo wa fikra katika jambo hili, lakini mwisho wa siku tutafikia mwafaka. Ziko taarifa nyingine pia. Samia awapa wavuvi boti akionya uchomaji nyavu, tukio ambalo pia tumelishuhudia jana. Taarifa kubwa pia ya kutwa nzima ya jana. Faida za benki za funga mwaka kwa kishindo, sababu zatajwa na zimetajwa hapo benki ambazo zimepata faida kubwa, na shilingi trilioni 1.05 ni kiasi cha faida ambacho kimevunwa na benki tatu pekee za CRDB, NMB na Stanbic, zikiwa zimevuna zaidi ya nusu ya faida trilioni 1.05. Kwa hiyo hela zipo, faida inapatikana. Inaonyesha hizi benki zinafanya uwekezaji mzuri. Makonda anavyofichua udhaifu kwa watendaji zaidi katika ukurasa wa 12 wa gazeti la Mwananchi.
Kutoka Mwananchi tuangalie gazeti lingine katika ukurasa wa mbele hii leo, nini ambacho kimeandikwa? Nipashe kubwa, Maded njia panda kusimamia uchaguzi, kamati ya bunge yapendekeza awe mtumishi yoyote. Utapata zaidi hapo kuhusiana na taarifa hii. Lakini mbaroni madai ya kutapeli padri kwa kujifanya ofisa wa polisi. Ni taarifa nyingine ya Nipashe hapa. Huyu ametiwa mbaroni kwa sababu ya kutapeli padri akijifanya ofisa wa polisi. Zimamoto waingia mitaani kuwaokoa waathirika wa mafuriko, na ni askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Morogoro ambao walitumia kamba kuwavuta wananchi wa maeneo ya Kihonda manispaa ya Morogoro baada ya nyumba zao kuzingirwa na maji ya mvua iliyonyesha usiku wa kuamkia jana. Na ndio habari picha ambayo inaonyeshwa hapo. Samia ataja mambo 10 kwa mageuzi ya uvuvi. DC akalia kutikavu kutokana wananchi. Madeni ya bilioni 981.8 yafutwa kisa nyaraka. Ni taarifa ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi, ikiwa NMB yaweka rekodi mpya ikipata faida ya bilioni 775.
Sawa, tukiachana hiyo tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuone nini ambacho kimeandikwa baada ya Nipashe. Sasa tuangalie Majira inaandika Rais Samia awatumia salamu wavuvi haramu. Ni taarifa kubwa katika gazeti la Majira. Na wasimamizi wa uchaguzi sasa ni pasua kichwa. Nani asimamie wakurugenzi? Sio wakurugenzi. Na kama sio wakurugenzi ni kina nani? Ni mjadala ambao unaendelea. Mapacha walioungana watenganishwa Muhimbili. Haya, pacha walioungana. Ili mwandishi andike pacha sio mapacha. Haya, sawa sawa. Sababu za kujifungua kabla ya wakati, yani premature birth, Moja ya makala pia ambayo utaipata hapo na taarifa nyingine kemkem ambazo zipo katika gazeti la Majira.
Kutoka Majira tuangalie gazeti lingine, ukurasa wake wa mbele, nini kilichoandikwa Habari Leo ya Samia asema tutafanya mageuzi uvuvi, ataka wafanya biashara mahiri, soko duniani litumike, agawa boti 55 na vizimba 222 na ahimiza uaminifu. Muswada wa uchaguzi wagusa wasimamizi na wadhamini, vyama vya siasa na wagombea nao kubanwa. Tanzania pata trilioni 1.4 kukabili ukimwi, TB pamoja na malaria. Lakini Mkulazi kuingiza sokoni sukari tani 500 ni habari nyingine ambayo iko hapo. NMB yaweka rekodi yapata faida bilioni 775. Moi yasamehe wananchi milioni 300 kila mwezi. Wananchi Morogoro wazingirwa na maji. Na Tanzania yasema mpango wa Matei uzingatie mahitaji ya Afrika.
Haya, sawa, tumalizie na gazeti la Uhuru. Mageuzi makubwa ya uvuvi, serikali eleza mikakati kukabili uhaba wa sukari, ni taarifa nyingine. Lakini malaria sasa matibabu bure. Haya, serikali imetangaza matibabu bure kama ukienda kupata matibabu ya malaria afu ukadaiwa hela, basi ujue hao wanakupiga. Tukiwa utibiwe bure kwenye hospitali hizi za umma. Kinana ataka vijana kujitosa kugombea. NMB andika rekodi kuvuna bilioni 775. Zipa sasa yageukia uwekezaji wa kumbi za mikutano na bandari. Chatanda akumbusha wabunge wanawake kutumikia wananchi. Mikoa yenye viashiria vya mafuta ya bainika. Tapata taarifa hiyo kwa kina katika ukurasa wa 5, na ndivyo ambavyo tunakamilisha kwa kuangalia kurasa mbalimbali za magazeti. Tuangalie hali ya hewa ikoje na kisha tutarejea baada ya takriban dakika 5.